Na mtazamaji wa Umela Media, popote pale ulipo duniani, siku za hivi karibuni tumekuwa tukipokea maswali mengi kuhusiana na African Football League. Wengi wenu mnaifahamu kama Super League, unaona, lakini jina rasmi ni African Football League ambalo ndio linatumika kwa hivi sasa. Mashindano ambayo yanashirikisha timu club 8 tu kutoka barani Afrika. Sasa leo nataka nikujuze kwamba haya mashindano yapoje na tuambatane tu kwa muda mfupi. Ni kwamba African Football League hii hapa kwanza ni michuano ambayo idea ya kwanza au wazo la kwanza kabisa lilianzia kule barani Ulaya ambako walikuwa wanafikiria kuanzisha European Super League, lakini zikawa zimetokea changamoto mbalimbali Ulaya na ikawa hiyo plani ikawa imekufa. Wazo hilo likachukuliwa na CAF. Mwanzoni wakawa wanafikiria itwe African Super League, lakini baadaye wakaona haitakuwa sawa, itaonekana kwamba ni moja kwa moja wameiga kila kitu. Kwa hiyo akaona tu kwa sasa waite African Football League ambayo inashirikisha timu 8 kabisa. Sasa ni kwamba timu ambazo zinashiriki kwenye michuano hii ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza, inafanyika kwa mara ya kwanza kuanzia mwezi Oktoba ni Simba Sports kutoka Tanzania, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda, Enyimba, Al Ahly, Wydad Casablanca pamoja na Esperance, bila kusahau TP Mazembe kutoka pale DR Congo. Na inawezekana unajua labda kwamba FIFA hawahusiki, lakini ukweli ni kwamba CAF na FIFA wanashirikiana kwa pamoja katika kuratibu michuano hii ya African Football League, na FIFA wanahitaji kujifunza namna gani ambavyo mashindano haya yataenda kwa bara Afrika, ili tu hata zile nchi za Ulaya ambazo zilikataa basi waone kwamba lilikuwa ni jambo jema. Kwa kama hujui ni kwamba michuano hii pia inaanzia kwenye hatua ya robo finali ambayo inategemewa kwamba inaweza ikachezwa kati ya tarehe 20 hadi tarehe 25 mwezi Oktoba. Lakini vile vile nusu finali inaweza ikachezwa kati ya tarehe 29 hadi tarehe 1 mwezi Novemba, 29 Oktoba hadi Novemba mosi. Finali inategemewa kuchezwa kati ya tarehe 5 Novemba mpaka tarehe 11 ya mwezi Novemba. Kwa mashindano haya ndani ya wiki 4 tu yatakuwa yamemalizika. Lakini vile vile mshindi wa African Football League manake anachukua dola milioni 11 ambazo ukizileta kwenye shilingi za Kitanzania ni milioni 27. Lakini vile vile ni kwamba mshindi manake ni kwamba anapata fedha ni mara 9 ya fedha ambazo anazipata bingwa wa klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League, ambaye kwa hivi sasa washindi walikuwa wanapata dola milioni 2.5, lakini sasa zinategemewa kuongezeka mpaka kufikia dola milioni 4. Lakini vile vile kwa zile timu ambazo zitakuwa zinashiriki kwenye mashindano haya, manake zitakuwa zinapewa dola milioni, yani ila anayopata bingwa wa CAF Champions League ndiye atakuwa anapata, zitakuwa zinatolewa kwa ajili ya maandalizi tu ya timu moja, unaona? Kwa maana kwamba hiyo dola milioni 2.5 hii inakuwa inatolewa, mfano kama Simba wanapewa tu ili waweze kufanya maandalizi kabla ya kucheza mechi yao ya kwanza. Sasa hii ni michuano ambayo inaelezwa kwamba itakuja kumeza michuano ya klabu bingwa barani Afrika kama CAF hawatakaa vizuri. Yote kwa yote, hayo tu ndio nimeona nikujuze nini maana ya African Football League kwa ufupi. Naamini kuna wazo utakuwa umelipata hapo, hata kama unazungumza na wenzako kwenye mijadala mbalimbali, unakuta tayari unafahamu undani wa mambo ulivyo.